Pod Detector.
Naam, habari Mtanzania popote pale ulipo, mambo vipi? Bila shaka mwanandinga uko vyema kabisa. Kumbuka leo ni Jumatatu nzuri sana, tunapenda kuita Blue Monday. Wanasport tunakutana hapa kupitia DMS TV Online, lakini pia wewe wa kwanza kupata taarifa, basi ni vyema zaidi ukaweza kusubscribe channel yetu ili wewe wa kwanza kuzipata taarifa zetu muhimu. Bana, kwanza tuanzie hapa hapa Tanzania ambapo taarifa zilikuwa nyingi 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 sana. Moja taarifa kubwa ni baada tu ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kupigwa katika dimba la taifa pale kwa Mkapa. Mechi ilikuwa ni kati ya Simba mnyama Lambalamba Azam FC, ambapo Azam FC walikubali kipondo cha bao 3-1 katika mchezo ule pale. MK14 Meddie Kagere akiweka mabao mawili, lakini na John Raphael Bocco wakihakikisha basi wanapeleka kilio kule kwa wanalambalamba. Sasa kitu kilichotokea ni nini? Hapo ndipo ambapo nataka tufahamiane zaidi bana. Azam bana, baada ya matokeo yale wakaweza kuwafukuza makocha wao wote wawili, inamaanisha kocha mkuu bwana Hans van Pluijm ambaye yeye alitokea kunako klabu ya Singida United. Baada ya matokeo mabaya dhidi ya Simba, Azam wakaweza kumfukuza kocha huyo pamoja na kocha wa msaidizi Juma Mwambusi, na ni baada tu ya matokeo mabovu mfululizo katika mechi tano Azam kushindwa kupata matokeo, basi Azam uongozi huo ukaona kwamba ni vyema sasa waweze kumuondosha kabisa kocha huyo na mwisho wa siku kuangalia utaratibu mwingine kabla mambo hayajaharibika. Ni historia ambayo ilikuwa kubwa sana kwa wiki hii hapa, ikiweza kutikisa katika vyombo na vichwa vya habari na kwa watu wengi wakiuliza kwa nini inatokea Azam FC. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni kwamba watu walikuwa wanaendelea, kila mmoja alikuwa anaweka taswira katika ubongo wake kwamba nani ataenda kurithi mikoba ya bwana Hans van Pluijm katika viunga vile vya Chamazi Azam Complex pale. Akawa anatajwa sana kocha wa Young Africans ambaye ana mbinu na anatamba sana kwa sasa, bwana Mwinyi Zahera bwana Kongo yule, na alikuwa anatajwa sana akizungumziwa kwamba huenda akatimkia kunako klabu ya Azam FC, lakini jana kupitia vyombo mbalimbali vya habari, hata sisi pia tulipata nafasi ya kuongea naye, alizungumza mengi sana bwana Mwinyi Zahera, kocha Young Africans, akisema kwamba haiwezekani, na wanaoandika habari hizo basi alitumia lugha ngumu na lugha kali sana, akisema mara kadhaa wamekuwa wakimwandika sana katika mitandao, ili hali yeye mwenyewe kwa upande wake bado hajazungumza chochote wala hajafuatwa na kiongozi yoyote wa Azam FC. Lakini yeye akakiri akasema, mimi bado nitaendelea kuwa kocha Young Africans, sitaweza kwenda Azam FC, otherwise labda kama itatokea tatoa taarifa mwenyewe, sio kwamba kila mmoja tu aweze kujiandikia kwamba sasa bwana Mwinyi Zahera atatimkia kunako klabu ya Azam FC, kitu ambacho yeye amekipinga vikali. Sasa hiyo ndio taarifa ambayo ilikuwa ina make headline sana na taarifa ambayo ilikuwa ina trend kufikia sasa katika ligi kuu ya Tanzania bara au nasema TPL, ni kwamba mpaka sasa Azam inakuwa ni timu ya nne kuweza kufukuza makocha wao wakati ligi ikiwa bado inaendelea, ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Tanzania Prisons walianza, lakini vile vile pia Mbao FC na wao pia walifukuza kocha wao akabadilisha, pamoja na Biashara. Azam wao wakifuata sasa wakiwa ni timu ya nne kuweza kufukuza makocha ingali bado ligi kuu ikiwa inaendelea. Je, timu ipi itafuata? Endelea kufuatilia, huwezi jua, labda hapo katikati itatokea timu nyingine pia inatokea inafukuza kocha wake. Ila Azam nao wamevunja rekodi kwa sababu Hans ni bonge moja la kocha, ameifanikisha sana Young Africans, imechukua makombe mara tatu mfululizo ya ligi kuu, lakini vile vile pia ameweza kuhakikisha Singida United inakaa katika nafasi ya tano ya msimamo wa ligi kuu msimu uliopita baada tu ya kukabidhiwa kile kijiti. Sasa leo inashindikana kabisa, anaondoshwa. Basi tuendelee kufuatilia, mengine atakuwa anajiri.
Pod Detector.